Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 na sura ya 20. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, karibuni katika kipindi chetu cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha uandae Biblia yako karibu, ili pindi tunapoanza kusoma neno na wewe unasoma kwa kufuatilizia kwenye maandiko matakatifu. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao watoto wako unatuunganisha kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, utusimamie katika hekima ya uwezo wako, ili Bwana wote tusome neno lako na kulielewa. Hekima yako na nguvu zako naomba Bwana vipate kutusimamia, ili neno lako tunalosoma mahali hapa lipate kuachilia uzima na uhai katika maisha yetu. Tunajikabidhi kabisa mikononi mwako, tunaamini peke yetu hatuwezi. Ndio maana tunaomba uje Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, usimame kumfundisha kila mtoto wako aliyoko hapa, ili sote Bwana tuendelee kuimarishwa katika jina la Yesu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ikiwa ni moja ya vitabu vya kihistoria katika Biblia Takatifu. Na leo tutasoma ile sura ya 19 na ile sura ya 20. Katika sura ya 19 tutaendelea kuangalia juu ya Yonathani anamuombea Daudi, lakini pia tutaangalia juu ya simulizi la pili la shambulio lisilofanikiwa. Tutaangalia Daudi anaokolewa na Mikali. Tutaangalia pia Sauli na Daudi huko Rama. Kwa kifupi ni kwamba kitabu hichi kinaendelea kutoa masimulizi ya vita na mapambano ambayo Daudi aliyapata kutoka kwa Sauli. Hiyo ilikuwa ni wivu wa kiti cha ufalme. Lakini tutasonga mbele na ile sura ya 20, ambapo katika sura ya 20 tutaenda kusoma kwa habari ya Yonathani anasaidia Daudi kuondoka. Vita ilivyokuwa kali sana, ilibidi Yonathani mtoto wa Sauli amsaidie Daudi kuondoka ili kujiepusha na upanga wa baba yake Sauli. Naam, watu wa Mungu, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 19 na ile sura ya 20.
Mlango wa 19. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba yangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia. Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti, naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umuue huyo Daudi bure? Sauli akaisikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hatauawa. Basi Yonathani akamwita Daudi, naye Yonathani akamjulisha mambo hayo yote. Kisha Yonathani akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kwanza. Baada ya hayo kulikuwa na vita tena, naye Daudi akatoka, naye akapigana na Wafilisti, naye akawaua kwa uuaji mkuu, nao wakakimbia mbele yake. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli, hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akawa na mkuki wake mkononi mwake. Naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, nao huo mkuki akaupiga ukutani. Naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi, ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe Usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamtelemsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema, hawezi. Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake, nipate kumuua. Na wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende, hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia, niache niende zangu, kwa nini nikuue? Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Sauli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samweli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samweli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, nao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, Je, wako wapi Samweli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, yuko Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samweli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Mlango wa 20. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini, hata aitaka roho yangu? Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kuifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema, Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli, aishivyo Bwana na iishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadiri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu, mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema, ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Bali akikasirika, ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya. Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini ikiwa mna uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwa nini kunileta kwa baba yako? Naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno baya, je, singekuambia? Basi Daudi akamwambia Yonathani, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali? Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia, kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, Nisikupelekee habari na kukufunulia neno hili? Bwana anitende mimi, Yonathani, hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza babangu kutenda mabaya, nisipokufunulia haya na kukupeleka uende zako kwa amani. Na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu. Nawe utanionyesha fadhili za Bwana, ili nisife, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai. Lakini pamoja na hayo, hata jamaa yangu pia hawataondolewa kabisa fadhili zako. La, hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi, akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu. Nawe ukiisha kungoja siku tatu, shuka upesi ufike kuko huko ulikojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kichuguu kule. Nami nitapiga mishale mitatu kando kando yake, kana kwamba ninapiga shaba. Kisha angalia, nitamtuma mtoto na kumwambia, nenda ukaitafute mishale. Hapo nikimwambia yule mtoto, tazama, mishale iko upande wako huu, itwae, basi uje, maana iko amani kwako, wala hapana hatari, Bwana aishivyo. Bali nikimwambia yule mtoto, tazama, mishale iko huko mbele yako, basi enenda zako, kwa maana Bwana amekuamuru uende zako. Na kwa habari ya neno lile tulilonena wewe na mimi, angalia, Bwana yu kati ya wewe na mimi milele. Basi Daudi akajificha shambani, na mwezi ulipoandama, mfalme aliketi kula chakula. Mfalme aliketi kitini mwake kama siku zote, katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Yonathani alikuwa mbele yake, Abneri naye akaketi karibu na Sauli. Lakini mahali pake Daudi palikuwa hapana mtu. Lakini Sauli hakusema neno siku ile, maana alidhani ya kuwa amepatikana na neno, hakutakata. Hakosi yeye hakutakata. Hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Basi Sauli akamwambia Yonathani mwanawe, mbona mwana wa Yese haji kula chakula jana wala leo? Naye Yonathani akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu, akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wana dhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako, nakuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu. Ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme. Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathani, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi, asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Yonathani akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Basi Yonathani akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ya pili ya mwezi, kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana, na kwa sababu baba yake amemwaibisha. Hata asubuhi Yonathani akatoka kwenda shambani, wakati ule aliogana na Daudi, na mtoto mdogo alikuwa pamoja naye. Akamwambia mtoto wake, piga mbio ukaitafute mishale niipigayo. Na yule mtoto alipokuwa akipiga mbio, akapiga mshale ukapita juu yake. Na mtoto alipofika penye ule mshale aliopiga Yonathani, Yonathani akampigia mtoto kelele, akasema, Je, mshale si huko mbele yako? Yonathani akampigia mtoto kelele, haya, hima, usikawie. Mtoto wa Yonathani akaikusanya mishale, akaenda kwa bwana wake. Lakini yule mtoto hakujua lolote. Yonathani na Daudi ndio walioijua habari yenyewe. Naye Yonathani akampa mtoto silaha zake, akamwambia, nenda ukazichukue mjini. Basi mara alipokuwa amekwisha ondoka yule mtoto, mara Daudi akatoka Mahali pale karibu na kile kichuguu, akaanguka kifudifudi, akajiinama mara tatu. Nao wakabusiana, wakaliliana, hata Daudi akazidi. Naye Yonathani akamwambia Daudi, "Enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana, ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe, na kati ya uzao wangu na uzao wako milele." Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathani naye akaenda zake mjini.